Wananchi mkoa wa Mbeya wamejitokeza kwenye jogging na matembezi ya hisani yakiwa na lengo la kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kampeni mkoani Mbeya na kuhamasisha vijana kulinda amani iliyopo nchini kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwani wao ndio idadi kubwa. Taarifa zaidi na mwanajaramba wetu Adolf Mbata inaeleza kwa kirefu zaidi.
Wakizungumza na TBC mara baada ya matembezi hayo, washiriki hao wameeleza kilichopelekea wananchi wajitokeze kwa wingi katika matembezi hayo ya kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea uraisi mwaka 2025.
Matembezi haya yamekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu wananchi wengi wanatambua kazi kubwa iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wa awamu hii ya sita.
Ni jambo ambalo kamwe halitakuja kusahaulika. Kwa hiyo hii ni ishara wazi kwamba tarehe 4 mambo yatakuwa makubwa zaidi hapa. Itakuwa ni kama leo ilikuwa ni 10,000, basi nategemea zaidi ya mamilioni siku hiyo.
Nao baadhi ya viongozi mbalimbali walishiriki matembezi hayo wakazungumzia matembezi na kusema.
Na haya ni maandalizi yake. Naamini Wanambeya wamepata ujumbe na wataendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunaweka historia ya kushukuru viongozi wetu kwa maendeleo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka 5 katika mkoa wetu wa Mbeya.
Zaidi ya watu 10,000 wameunga mkono matembezi haya, haijapata kutokea Mbeya. Hongereni sana, asanteni sana. Tunawategemea sana tarehe 4 kumpokea rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakapowasili katika jiji letu la Mbeya.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.